Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Jacqueline Wolper ameweza kujibu tuhuma za Harmonize kuweza kumpatia milioni 30. Harmonize alisema kwamba kutokana na hali yangu ya duni iliyokuwepo, ndo kwanza nilikuwa nimeingia kwenye mziki, sina nyumba, sijajenga chochote, lakini kwa kuwa nina mapenzi ya dhati na yule mwanamke Jacqueline Wolper, ikabidi nijichange change mtoto wa kiume, kwa sababu sisi tumeandikiwa tuishi nao kwa akili tu.
Nikajichanga changa.
Mwanamke ataishi kwa bata, sisi tutateseka na nini?
Kwa bata, kwa kumtegemea mwanaume.
Jamani, ni vionjo vyetu tu, lakini anasema kutokana na kwamba ndo alikuwa ameanza game, hana pesa, hana nini, hajajenga wala nini, hana nyumba wala gari, ikabidi ajichange change, akaona bora mimi nilale njaa, lakini mwanamke nimtimizie kitu ambacho anakitaka.
Ameingia hajajenga wala nini. Nempenda. Okay.
Jacqueline Wolper akasema mimi bwana nataka kuwa nafata mizigo China na kuja kuuza hapa Tanzania. Nikasema haina shida, mimi nitajikopa, nitajichanga changa, nitakupatia mtaji. Nikaenda mwanaume, nikapiga kazi, nikampatia milioni 30.
Okay.
Kipindi hicho kijana mwenzenu sina hata nyumba, lakini natoa milioni 30 na mkabidhi mwanamke.
Kabisa.
Nikamwambia nenda Jackie, kafate mzigo China. Lakini baada ya kufika kule China nikaona mapicha picha, yuko na kajamaa, akasema kabisho, akasema huyu ni jamaa ambaye amenipokea mimi huku China.
Nikaanza kuona kabisho.
Mimi nikasema sawa. Siku ya birthday yake mimi bwana nikajikongoja, nikaenda nikamchukulia gari mwanamke. Mimi sina nyumba sina nini, lakini nikamnunulia Jacqueline Wolper gari. Sasa kipindi tunaenda kuchukua ile gari, kwa bahati mbaya nikawa nimechukua simu yake, akawa na cheki sasa simu ya Jacqueline Wolper.
Akawa na cheki cheki nini?
Tunaenda kuchukua ile gari siku ya kumbukumbu yake ya kuzaliwa, nikaanza kuangalia zile SMS, nimekumisi sana, nimekumbuka.
Nimekumisi. Kuna jamaa mmoja wa Blondie.
Sijui kuna jamaa wa Burundi mwingine anamuuliza unakuja lini, nimekumisi sana.
Unakuja lini? Unakuja lini? Nimekumisi sana. Nimemisi maba yako.
Yaani mtu wa China anatuma SMS, wa Burundi anatuma SMS, mimi Harmonize anatuma SMS.
Konde Boy likavurugika.
Nikabidi akasemaje, akakimbia akatulia.
Alitulia, alivunga. Yaani hakupaniki, hakufanya kama mwanaume, akawa ngangali. Ila kwa sababu ndo akaja akatoa sababu ambayo hiyo haikunifanya mimi niachane naye.
Kubwa ni la Mondi, au sio?
Ni ile ya Mondi
Tumeshawaambia kwenye content ambayo imepita.
ya kabisa.
Sasa Jacqueline Wolper ameweza kujibu hilo swala kwa sababu watu wengi wanasema da, kumbe mtaji wote ambao Wolper tunamuona nao duka kubwa ni wa kijana wetu.
Ni wa kijana wetu ambao tunamchangia kwenye Wasai Festival, tunamchangia kwenye sini nini Sayona, tunaingia kuangalia show, kumbe ni wetu. Sasa Jackie alikuwa hajawahi kuliongelea hili swala.
Jackie bwana amelizungumzia na akasema kwamba bangi ni kitu kibaya sana.
Unajua kuna vitu mtu anaongea inaonekana kabisa huyu hapa sio yeye, yeye hayupo.
Kuna vitu anatumia, unajua kabisa huyu sio yeye. Kwa hiyo kumbe Harmonize alikuwa ameenda kulala hata kipindi
Harmonize hata kukuta yuko anafua viatu au anafua nguo. Aliyoko pale anayeongea sasa baada ya kuimba sio yeye.
Yeye. Harmonize alishaga shuka zamani kwenye jukwaa, kilichobaki pale ni bangi.
Hatari sana.
Wolper anasema Harmonize kipindi hicho yupo naye. Wolper anasema kwamba kipindi yupo na Harmonize alikuwa ni mtu ambaye analala chini.
Hana kitu.
Anasema kipindi yupo na Harmonize alikuwa mpaka sabuni ya Shajel ambayo ni ya kuogea, yeye anajipaka nadhani ni mafuta, hajui chochote.
Okay. Manake hajui kitu chochote. Kwa manake
Milioni 30 alitoa
anamaanisha kwamba kipindi Harmonize yupo na kwenye mahusiano na Wolper alikuwa hajui kitu chochote.
Wolper.
Maana yake tunasema kwamba wanasema kwamba wewe mbona hujui unaonekana kama mshamba wewe.
Sasa alikuwa hana hela, manake hata vitu hivyo watavitoa hajui.
Hajui, yani hajui kwamba hii ni nini, unaweza kujikuta unakunywa hata.
Anasema alimpeleka, yani Harmonize alimchukua akampeleka kwao Tandahimba.
Tandahimba.
Anasema Jackie alilala chini na kibatari.
Wakawasha kibatali.
Kama alikuwa na milioni 30, kwa nini asichukue hata kitanda cha 60,000? Kwa nini?
Akaweka ndani
Anasema alitoka nje Jackie akapikia kuni.
kuni.
Shahidi ni mama yake Harmonize.
Mamake na Harmonize.
Anasema walipikia kuni vijijini.
Kuni vijijini kule.
Kama alikuwa na Milioni 30, kwa nini asichukue jiko gesi 60,000?
Gesi 60,000?
Anasema kama alikuwa na manake kuwasha kibatari kwamba kama alikuwa na milioni 30, kwa nini asichukue hata sola? Sola
Sola zile watt 70.
Hata nanili zile Vile vya kuchaji vile
Nini? Hata sola vile vidogo vidogo vile.
5,000.
Vile si shilingi 5,000, 4,000 si. Kwa manake
Anasema aliwasha kibatari.
Jackie ameongea vitu vya ndani. Sasa wewe unaamini maneno ya Jackie au ya Harmonize?
Sisi tunaleta taarifa.
Kwa sababu unajua kwamba
Mimi siamini kwamba together ndo sasa wenyewe wataangalia.
Unajua mimi naweza nikaongea katika engo hii hapa. Unajua sisi sometimes wanaume tunatofautiana. Unajua kweli unaweza kuwa ukapenda mtu, ukampenda kwa dhati mwanamke fulani. Umeona? Na ukajikuta unajisahau kutengeneza hata nyumbani, unataka umfurahishe yeye. Umeshanipata?
Nakubali.
Yaani unapata labda umepata hata 200,000. Unataka umpe hata 150,000, ubaki 50,000 ndio kwa matumizi yako. Umeshanipata? Kwa hiyo Harmonize alikuwa anafanya, alikuwa na upendo wa vile. Yaani alikuwa anakusanya hela anayoipata yote. Anashindwa kutengeneza kwanza nyumbani, ila anataka amfurahishe kwanza mpenzi wake.
Aga ipo hiyo?
Huwa ipo sana. Sasa kwa wanaume wengi sana inatokea, wengi mno.
So hata alikuwa hajajenga kwake.
Hajajenga nyumbani, hajajenga kwake, ila yule aliye naye kwa sababu anampenda sana, Anampa hela yote.
anampa milioni 50.
Kwamba chukua tu hela, au anaweza hata atoka kwenye show kwamba hizo hela kanazo wewe, nitakuwa nakuomba. Unaona zile? Yaani anataka tu umfurahishe yule mwanamke, afanyeje? Asikuache.
Kwa hiyo inawezekana Jacqueline Wolper akawa analala chini na kibatari, lakini maburungutu ya pesa
Ameweka, yeye ndo ana pesa. Kwa maana yake basi ni ile
Lakini Wolper anasema hakuwa na pesa sasa Harmonize.
Hakuwa na pesa. Yes, no, wanda alikuwa anampa Jackie, ameamua tu kuzinda hivyo, amevunga yeye. Atasema alikuwa ananipa hela mimi anashindwa kutengeneza nyumbani. Kwa maana kama Harmonize basi yeye ndo alikuwa na feli. Alafu kama unajua kabisa na mtoto kabisa mkali kama wewe unampeleka kule nyumbani, alafu unajua labda unafanya mawasiliano unamuuliza mama vipi? Kitanda hamna. Harmonize kweli hata 100,000, 200,000 kutuma kule nyumbani, kanunueni kitanda hiki hapo na godoro jipya nini, nakuja na mgeni. Nunueni Jack ni kweli? Like serious? Unajua mama ndo nafikiria haraka haraka kwamba Harmonize alishindwa kweli hata kuulizia nyumbani mpaka wanafika nyumbani. Hamna, anajua kabisa kwamba ghetto mle najua pale nyumbani palivyo. Kwa sababu tunakuwa tunajifahamu kwamba nyumbani waga nafahamu palivyo. Sasa kama sijanunua kitu chochote, nampeleka mtoto kweli huyu, kweli kweli. Twende bana. Au Jackie yeye alikuwa anamwambia mimi nakupenda tu hivyo hivyo.
Twende nipeleke. Labda inawezekana Jackie alilazimisha.
Nipeleke nyumbani kaone wazazi. Na Jackie inaonekana kweli alikuwa anampenda mshikaji. Unajua kwa sababu hata ule wimbo mbaya zaidi sina pesa na kosa sentano kipande. Bora nikuweke wazi ya nini nikufiche gam. Tumeumbiwa shida. Ule wimbo anamwimbia Jackie. Harmonize anakuwa umenipendea nini wakati mimi sina doo, sina pesa. Umeona? Watu wanakuja wenye magari lakini bado unawapiga chini. Kwa huenda Harmonize alimpeleka kweli akiwa anajua nyumbani pako vile, lakini Harmonize ni jasiri mwongoza njia. Kwa sababu mimi siwezi ndugu yangu. Mimi? Siwezi. Mimi najua nyumbani pako hivi afu na vipesa pesa kidogo na afu ni star. Afu
Maana kumbe Jacqueline Wolper alikuwa na uwezo wa kupiga picha na kupost.
Yeah, alikuwa anaweza. Kwenye kuni pale anapiga moshi, mtoto wa watu analia, macho yamekuwa mekundu, anapiga picha, hii tuko Harmonize hapa tunapiga ili kumkomoa, lakini alificha. Mpaka leo anakuja kusema kwamba nilala chini na tunatumia kibatari.
Sasa unamwamini nani?
Wote. Sisi kaonekana mimi na timu. Kwa hiyo maana yake tunachukua pande mbili kwa sababu Harmonize anasema alimpa milioni 30 akiwa hajajenga, hana kitu chochote. Basi alikuwa ni yule wale wanaume
Na ndio hicho kitu ambacho Jacqueline anakiongea.
Anasema kwamba hakuwa na kitu chochote.
Hakuwa na kitu chochote, lakini milioni 30 alikuwa
Harmonize alipewa, alitoa. Kwa maana yake Harmonize ni wale washikaji ambao wanatafuta pesa wanamalizia kwa madada.
Kwa mazi.
Alafu huku bado yuko zero. Mpaka wazazi wakamshia kwamba hivi una akili gani wewe? Una wenzako sasa hivi tumboso sasa hivi amenunua mpaka amemjengea mamake nyumba. Wewe anasema okay, jeshi. Najenga na mimi kwa hasira. Unaona? Kwa hiyo mambo ni mazito sana ndugu yangu. Ni hatari sana mambo.
Bwana, weka comment yako hapo chini, zitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.